William, karibu sana.
Asante sana.
Uko mzima?
Mzuri sana.
Unaitwa William nani?
William Karanja Njoroge.
William Karanja Njoroge. William Karanja Njoroge ametoka wapi hapa Nairobi?
Nimetoka upande wa Ongata Rongai. Ndio huwa nafanyia kazi.
Ongata Rongai. So ni kumaanisha kwamba ulitoka Rongai mapema sana. Rongai ni diaspora bana. Ama
Nilikuwa site.
Ulikuwa site?
Kwa hivyo sijatoka Rongai.
Okay.
Nimetoka site.
Umetoka site. Lakini hii site ni hapa tu Nairobi.
Machakos County.
Oh, Machakos County.
Kweli.
Okay, but unaishi hapa Nairobi.
Kweli.
Perfect. Karibu sana Bwana William, eh? So tungetamani kukujua William, wewe una umri wa miaka mingapi? Unafanya kazi gani? Kazi yenyewe ulianza kufanya mwaka gani? Na kilichokuchochea kufanya hiyo ni nini?
Ya kwanza, kwa umri niko na miaka 34. Na kilichotuma nifanya hii course ni kwamba my dad
Course gani? Hata hatujajua ni course gani?
Nimefanya plumbing.
Okay.
Na nilifanyia shule ya CITC. Niko pale Pumwani. Na kilichotuma ama kenye ilituma nifanye hii course, kulikuwa hii msimu ya COVID. Nikajua ya kwamba in this life without a technical course you cannot do. Then I was so inspired by my dad, who is also a plumber.
Wow.
So nilianzia hapo.
Okay.
Nikaenda CITC. I met through KCB. They were sponsoring.
KCB tujiajiri.
Tujiajiri. I went for the interview. I passed. Then I was fully sponsored.
Okay. Kabla tufike pale William, utakwanza utatuambia CITC inamaanisha nini? Ina sound kama dawa moja ya antibiotic fulani hapo. Yeah. Yeah.
CITC inamaanisha Christian International Training College. Yes.
Pale Eastleigh.
Pale Eastleigh.
So unasema kwamba ulienroll mwaka wa COVID 2020.
Yeah, towards 2021.
Na ni 2021.
Yes.
Na ni baba yako alikuinspire uwe plumber.
Kweli.
So before that William, because you are 34, nikifanya hesabu yangu mbio mbio, ulienroll ukiwa around 30, 29 there. So ulikuwa unafanya nini before that?
Kwa driver.
Oh, ulikuwa driver? Driver wa? Tupe story.
Nimefanya na gari zote.
What do you mean zote? Matatu?
Lori, matatu. Yeah.
Uber?
Uber pat.
Okay.
Yes.
And then haikuenda poa?
Haikuwa inaleta poa. Juu kwanza ukuwa na familia, hiyo ilikuwa ngumu.
Yeah. Okay. So ulikuwa unaajiriwa tu kama dereva ama magari yalikuwa ni ya nani?
Kama dereva.
Ukaamua kuachana nayo. You consulted your father ambaye ni plumber.
Yeah.
Yeah.
But from the beginning nilikuwa naona kitu yenye alikuwa anafanya nilikuwa mtoto mdogo.
Oh.
So like plumbing, it has been me, only that I didn't do it the previous time. Yeah.
So ukigrow kama mtoto, memory zako nakumbuka babako akifanya plumbing.
Kweli.
Na ulipenda?
Nilipenda, hata tulikuwa tunafanya na yeye.
Ukiwa ka boy boy, anakuambia leta hiyo chuma, fanya hivi.
Leta hiyo chuma.
Wow.
Leta dye.
Yeah.
Leta stock. So nikienroll, I knew what I was doing.
What you are doing. So hiyo pesa ya baba ya plumbing ndio iliwasomesha nyinyi kwenye familia?
Kweli.
Mko wangapi?
Tuko watano.
Mko watano. Na nyote mmesoma kwa sababu ya pesa ya plumbing ama pia kuna ukulima, alikuwa anauza mahindi hapa na pale?
Alikuwa anafanya pia ukulima.
All right, awesome. Now tukizungumzia mambo ya plumbing William, unajua kuna wale ma Gen Z hawashikanishi. Sasa hii plumbing, what is this? What is plumbing all about? Ni nini?
Kwanza plumbing, it's a very wide course. Very wide course.
Yeah.
Because it involves maji.
Oh, plumbing ina involve maji.
Maji.
Okay.
We live with water.
Yeah.
Ya kwamba mahali popote tunatembea lazima utumie maji.
Ni ukweli?
Lazima unawe mkono. Ukienda kwa nyumba yako, iwe ya kifahari. Kama haina maji, haitakuwa ya kifahari.
Hata inakusumbua sasa.
Inakusumbua sasa.
Yeah.
Kweli. That's basically what it started and what it entails.
So basic plumbing basically is about dealing with water.
Water.
Okay.
And then they have changed from plumbing again, maji inakuwa baridi, you transform it to be hot through solar water heater. So hiyo bado pia ni plumbing.
Oh, hiyo bado ni plumbing.
Yes.
Wow. So kama zile nyumba ambazo unapata ziko na kitu ambacho kinaitwa geyser. Is it geyser? To make sure kwamba the water becomes hot. Ukifungulia shower, automatically the water is warm. You don't have to wait for it to be warm.
True.
Aha. All right?
Yes.
Ingine? Si tunajua plumbing ni kutoa matakataka, kuunlock, kuunblock sewage, eh?
Unblock.
Na watu hawapendi hiyo kazi. Eh? Yeah.
Ya pili, kama ukiwa kwako kwa nyumba, lazima utumie maji kuosha vyombo, kunawa, pia like in terms of irrigation. And that's why I'm telling you, like in my dad side, when he was doing plumbing, he really changed the place that I have come from. It was a semi arid area. Right now hapo vitu zenye zinatoka huko, Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Kwa hivyo maji inafufua.
Wow. Ni area gani hiyo daddy ametoka? Seems like your father amekuinfluence sana katika maisha yako.
In Nyandarua County.
Nyandarua County.
Place inaitwa Ndaragwa.
Ndaragwa, nimesikia Ndaragwa sana.
Yes.
Yeah. So ilikuwa ni area ambayo imekauka.
Kweli hakukuwa na mimea inamea mea, kulikuwa na kiangazi, lakini for now it has totally changed the place.
Beautiful. So ukaingia katika college KCB Tujiajiri program, wakakusponsor.
Yes.
Uliwa access aje KCB Tujiajiri?
Ah, nilienda kwa mtandao. Okay, initially before I went for the mtandao, COVID ilikuwa imetupiga 10-0.
Sana. Hey, sana.
So you are looking for a course that you can do that can help you in future.
Even make money. Feed your family.
And then make money, feed your family, and life goes on. Sasa nikuwa kwa mtandao on 2020, they enrolled hapo June. Nikapita kwa gazeti nikaona kumbe wana enroll. So that started aspiring me, nitajaribu. So penye nilienda huko, hiyo mambo nayo ni ya ajabu.
Why? Kwani kuliendaje?
Nilikuwa town. So wakati COVID ilikuwa ngumu, nikaingia Gikomba.
Gikomba ili moja hii.
E, nikaanza kuuza viatu.
Wow. Vya wanaume?
Zote za wanaume, wanawake. And then one day nikachomeka na bale. Nikasikia uchungu, nikasema wacha niende nyumbani.
Haikuenda vile ulikuwa unatarajia.
Kweli. Nikelea pesa. Then nikaenda kwa hoteli nikasoma gazeti.
After being disappointed, bale yako imechomeka ya viatu.
Yeah. Sasa wakati nilienda nikasoma gazeti, nikapata hiyo advertisement.
KCB Tujiajiri.
Nikafuatilia, nikaweka simu Google Map, nikatembea. It was like 500 meters to the place. So ziko karibu na Gikomba na Pumwani. Na wakati nilienda huko, mi nikapata kuna form.
Na ni ukweli, it is true.
It is true. KCB it's no enrolling. Then I asked my question. I have all the qualifications. Let me try. And I did it.
Let me try.
Nikachukua form, Nikajaza.
Ukajaza. Na ulikuwa unajua kwamba wana sponsor watu, it's free.
I had been watching them. You see, if you aspire doing something, you do research first.
Yeah, it's true.
So nilikuwa najua. So nika enroll, nikachukua karatasi zangu, nikaenda nyumbani, nikajaza. Following day nikakuja biashara kama kawaida.
Ukarudi Gikomba. Na si ulichomeka jana?
Mwanaume.
Ulijipa mwanaume, you have nine lives, eh?
Yeah, Kweli.
Unakufa unafufuka.
Biashara ikakuwa mzuri. I decided to give up in this course.
Ukasema sasa hata utafanya plumbing, Hata wakikuita.
Sitaki. Hata wakiniita.
Unaendelea na Oh, hujarudisha form kwa mfuko.
Sijapeleka form. So niko nazo But something came in my mind.
I remember my dad telling me one day, "Oh, unapenda kujua vitu za mechanical sana wewe." So nikajiambia, so leo imekuwa mzuri, sitaenda leo, nitaenda Tomorrow.
Kesho.
Today was the deadline.
Hiyo siku ambayo ulikuwa una debate ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Wow.
Nikaenda, nikadecide, let me go, let me try. Na dakika ya mwisho ni mzuri. Nilienda, nikarudisha form, nikaenda nyumbani. Muda wa wiki 2, nikapigwa simu, nikaambiwa, "You have been enrolled to KCB."
Wow. Umepita.
Nimepita.
So ni uanze masomo.
Nianze masomo. Masomo ni free, you have been paid and you are being paid on monthly basis.
Hakuna kitu. Mlikuwa mnalipwa?
Kweli.
Hebu niulize William, unasomeshwa bure na unalipwa?
Kidogo, yeah.
Okay.
Unalipwa.
Okay. Some stipend, eh?
Na some stipend. And that's how I started.
Ulisoma for how long?
Initially it was like 6 months, 3 months training, 3 months internship.
Na hii internship mnatafutiwa ama mnajitafutia?
Shule ilikuwa inatafuta, lakini ukweli wa mambo mimi sikuenda attachment.
Hukuenda attachment.
Hiyo nayo nilikuwa nimepewa na mzazi.
Ulikuwa na experience tayari.
Sasa mimi nilienda kazi.
Okay, after miezi 3.
After miezi 3 watu wakienda attachment. In fact, where I went, the guy told me, "Wewe ukai attachment, wacha tukupe kazi."
Interesting. Because already uko na experience ya kutosha kutoka kwa mzazi.
True.
So kazi yako ulianza wapi, William, ya kwanza sasa?
Ya kwanza.
Officially.
Officially I started a job in Public Service Commission.
What do you mean?
Ile iko pale hapa hivi.
Serikali?
Hiyo hapo. Public Service Club iko pale Kenyatta.
Oh, the club, eh?
Yes.
Connection ama ulijitafutia?
In fact, let me tell you, sikujitafutia. Mimi nilipatana na mtu. The way like TikTok is. The previous time it was FB. Naona mtu anapost mapiping. Nikafurahishwa, then I inboxed the guy. Nikamwambia, "Nimefanya plumbing, si unipe shughuli tufanye." Akaniambia, "Utafanya?" Yeah. The first question he asked me, "Umeoa?"
Umeoa? Kwa nini?
Sababu vijana wengi wajitumi kazi.
Wanasumbua.
Wanasumbua.
So ukiwa na familia utajituma zaidi.
Utajituma. So mimi nilikuwa nimepata mtu. So nikamwambia nimeoa. Akaniambia, "Nitakupe kazi." The first day, me in my mind nilikuwa najiambia naenda attachment, lakini kufika huko
Ni kazi.
Nikapewa kazi.
Ya mshahara ama At the end of the month?
Ya mshahara. No, most plumbing courses, these courses they pay on a weekly basis. Yeah, on a weekly basis. So end month yetu inakuwa Saturday.
Wow. So every Saturday you have your money.
You have your money.
So ukafanya pale for how long?
I did like 8 months.
Back to back.
Back to back.
Familia inakula.
Inakula.
So Gikomba ukaacha Gikomba?
Bado nafanya biashara.
Unajigawa aje?
Amka mapema. Nairobi. Unajua maisha ya Nairobi.
It is true.
Unaamka mapema, wachagua viatu. So watumana, zaenda, then unaingia kazi.
Wow. So baada ya miezi 3?
So baada, I stayed there for 8 months. So after 8 months, so I had, na mimi nikaona, kumbe nimegrow, naweza anza kakampuni kangu.
Baada ya miezi 8.
Yes.
Hakuna haja ya kuajiriwa.
Hakuna haja ya kuajiriwa tena. So I started my own company. So nikaregister through my names and then ikapita. So nikaregister, nikaanza sasa hata kuapply to job. Then kutoka hapo, 2022, before election, nika apply kazi Bomas of Kenya.
Bomas of Kenya.
Ndio kijana amechukuliwa.
Ulichukuliwa.
Amepewa kazi. So na mimi nikajiambia na roho yangu, juu nimepewa kazi, pia mimi nafaa kupe vijana kazi.
Yeah, you empower other people.
You empower other people. So that's how I started. Wakati nilipewa kazi, that job, it had a lot of pressure. So we used to work until late night because of the Oncoming election.
The elections.
Na bado ni kazi tu ya plumbing.
Plumbing. Si unajua wakubwa wakikuja lazima ataenda ofisi kuu.
Ni ukweli. Na lazima iwe imepangwa vizuri.
Lazima ipangwe vizuri. Asiende kwamba anawe mkono apate hakuna, so you are standby technician plumbing.
Ama kuna leakage mahali.
Kama kuna leakage, watu wakubwa wataki maji mahali.
Ni ukweli.
They need to wash your hands.
We.
You wipe, you go. Si kuona maji kukanyanga ovyo.
Atasema huu ni mtego, anataka kunitega nianguke, nivunjike, Nisisimame election.
Nianguke, nivunjike.
Mambo mengi ya, it is true. Aha.
Kweli. So we did that and then from that mimi nikamaliza contract na vijana wangu.
All right.
Then those guys, the ones that we are working with, wakaniambia, na sasa mkubwa, naonelea hata mimi nikisikia wewe ni wewe utakuwa mkubwa, si unaona hata mwili inasema mimi ni mkubwa.
Actually unakaa mkubwa. Unakaa mwesh fulani.
So we started hustle.
All right.
And then the good luck ya kwamba plumbing is very wide.
It is very wide.
Very wide. Si ati ufikirie ni story ya maji pekee. Hiyo story ya solar installation.
Solar installation also is part of plumbing.
Solar installation, solar water heater.
Na hiyo mlisoma shule?
Tukua kule hatukusoma, lakini wakati nilienda public service club, huu mkubwa wangu alikuwa na install. But since I had that passion, nakwambia utajua.
You learned on the ground.
You learned On the ground. So mimi nikaanza kusaidikia hapo. So Yes.
Up to today. So bado saizi unafanya plumbing?
Nimekwambia saa hii nimetoka site.
Na kampuni yako. How is your company doing?
My company is doing fine.
Inaitwaje?
Naitwa Wilfro.
Wilfro.
Plumbing Service Company.
We, all right. Now tuambie hivi William, because kuna watu ambao wanataka kufanya hesabu kidogo. Ukiangalia the sponsorship ambao mlipewa na KCB Tujiajiri program ili cover kama school fees za pesa ngapi hivi?
Ah, hiyo nayo sijui.
Sure. If you are to pay cash.
If you are to pay cash, is around 8K.
8,000.
80.
80,000 for miezi 3. But ni kazi, can you say ni skill ambayo iko on demand? Unajua watu wanasema kwamba hizi ni kosa ambazo hazina kazi. What can you say? Iko on demand?
Definitely. Kwani mimi nilifanya miezi ngapi nikajiajiri?
Ni sure bet.
Ni sure bet. And this something, technical courses, they have one advantage. Ukifanyia mtu kazi mzuri, you are being referred to a customer. That's how I get my customers.
That is true. That is true.
Yeah, sasa hata kama uko na kazi mahali popote, you get from referrals. Leave alone TikTok. Mtu akijenga nyumba mahali anakwambia, na nani alikufanyia plumbing?
Kuna fundi mahali.
Kuna fundi mahali.
Namba yake ndiyo hii.
Namba yake ndio hii. Yes.
So that's how you get your jobs.
How I get my job.
Awesome. Now, sasa hawa mavijana ambao wanakusikiza William, na wangetaka kujua how do we access hizi skills kupitia KCB Tujiajiri, kwa sababu for most people 80,000 surely ni pesa nyingi. It's a lot of money. Yeah. What do you have to tell them about that?
Number one, hata ukinunua bados, wachana na story ya kuangalia vitu zenye hazikusaidii. Look for skills.
Look for skills.
Look for skills. There are so many skills kwa internet. Kama KCB ime advertise vizuri sana kwa internet. Kwa Facebook iko, kwa social media kila mahali.
They are everywhere.
They are everywhere.
Just apply.
Yes.
Just apply.
Just apply. And if you apply, you'll never regret.
It is true.
You'll never.
Customer wako ni akina nani? Who do you serve? Una serve akina nani sana sana?
Me serve everyone.
Everyone including watu ambao wako tu na nyumba zao tu, watu wakubwa, wadogo.
Wote. Hata mwenye anaishi kwa plot. Anataka kupromote this guy. Choo ikiharibika, William, uko wapi? Akikuja anunue kiatu, William. Niko na leakage. Ananituma kwake.
Yeah. Kwani bado unauza viatu?
Nauza viatu.
William bwana biashara. So unaingia Gikomba na bado uko kwenye kampuni ya plumbing. Hey, bwana, your father taught you well. Taught you well. Now, William, because of our time, you can give us your parting shot.
Your parting shot, eh? Yani kitu ambacho ungetaka kuacha watu nacho kuhusiana na mambo ya skills and specifically young people, because most of the time tunataka kazi za kuajiriwa. Wataka ukae kwa ofisi kama Njogu, ukae kwa ofisi kama mtu mwingine, yet you might be surprised, pesa nyingi ziko kule nje.
Ya kwamba naweza ambia vijana skills, if you are given skills, hakuna mwenye anaweza kunyang'anya, and those skills, they will help you in the rest of your life. I give an example with my dad. My dad is around 65 na bado anapewa kazi ya plumbing.
Ako 65. Ako 65. Anakula na anakunywa.
You see? Sasa ukiimagine, sijui alisoma akiwa na miaka ngapi Lakini sasa mimi kwa hiyo umri unaona tuko na gap.
By the way.
So I know skills, they are paying, and if you do a job with a passion, it will always reward. Kweli.
Awesome. Mko wangapi kwenu? Five.
Watano.
Watano. You're the first born, second born?
No.
Yeah.
Last born.
You're the last. Hey, awesome stuff. Na wewe tu ndio ulikuwa inspired kufanya plumbing ama pia wengine kwenye familia?
Ah, ni mimi tu.
Wale wengine wanafanya?
Kuna walimu.
Kuna walimu.
Na wengine wanafanya hospitali. Hivyo.
And your mama farming?
Farming.
Anafanya ukulima. Ukulima ni mzuri. William, we totally appreciate. Maybe we can find your company mahali kwenye social media. Are you on social media?
Yes.
Unajiita?
B inaitwa Wilfro Plumbing Service. Ya TikTok inaitwa hivyo, the same, Wilfro Plumbing Service.
Yeah. Awesome. Maybe you can give us your number for those people maybe who might have many questions they might want to ask you. So ndio off, maybe even social media.
Yes.
We can have your number. Maybe wako na kazi pale wangetaka kukuitia kazi, they need your services. 07
07 20 07 16 45.
20 07 16 45.
Yes.
They can call you and connect with you. Thank you so much, William, for coming and we totally appreciate it. Watu wanafaa wa embrace mambo ya kuwa na skills, si kusema kazi lazima ziwe kazi za ofisi. Thank you for coming, William.
Thank you.
Asante. Now we're gonna do this, msikilizaji. Of course that is courtesy of KCB Tujiajiri program, eh? Ku make sure kwamba wana empower vijana between the ages of 18 to 34. Tembelea pale kwenye mtandao, okay? KCB Tujiajiri program, apply. You never know. You never know. Pata sponsorship, unapata mentorship ya one on one. Kuna wale ambao wanapata mikopo, kuna wale ambao wanapata skills kama William hapa, na maisha yako yanabadilika. Sawa, inakuwa safi zaidi.